Waeleza kwa makini.
Ndio nisikie madondokea.
Tuko hapa miaka mingi toka mwaka 99.
Geukia huku mama. Kamera
Kina mama.
Mama Elia.
Kuone sasa, simamia hapo wakati tunaongea.
Kwa hiyo sisi tunaomba tu tuamini ni wamachinga hapa rufaa na tuna miaka mingi. Tuko hapa toka 99, lakini unapotuona hatuna mitaji, tukihangaika tunakwambia riba kubwa. Kwa hiyo tumeona wewe ni mwanamke mwenzetu unaweza kutusaidia. Ndio maana tumeamua ngoja tusimamishe na
tunamshukuru Mungu kwa kuja wewe hapa. Yaani kama
msaada wetu mkubwa. Tunaomba. Maana tumekuja hadi ofisini kwako, mlolongo
ni mrefu.
Mlolongo gani huo? Hebu elezea kidogo maana
Tuwe vikundi, tuwe nini, tuwe sina nini ile ya biashara ya TIN namba.
Nani kasema TIN namba?
Huko kwa ofisini kwako.
Ah, hebu ngoja aje. Yuko wapi?
Ameshuka, alienda huyo hapo, huyo.
Yuko
Huyo hapo ameshafika.
Ngoja hapa. Jamani. Mnawaambia kina mama walete TIN namba. Hebu mama elezea ile changamoto. Elezea tu mama changamoto. Huyu yeye hatoi mikopo lakini ni kiongozi kule ofisini. Kwa hiyo elezea sasa zile changamoto ili
Tulipokuja pale getini tukasema tuna shida na hizo hela, tunahitaji tukope.
Uyole.
Wakatuambia wakatuambia mna vigezo mmetimiza? Tukasema vigezo vipi? Wakasema natakiwa uwe na TIN namba ya biashara yako. Tukasema sisi ni wamachinga wa rufaa tunafahamika. Akasema hapana.
Ngoja kwanza mama, pale rufaa pale Uyole sehemu gani ulifika?
Pale ofisini kwenu.
Ofisi yetu iko sehemu gani? Ghorofa kwa juu.
Ghorofa
Getini. Sasa getini sisi hatukuona
Yaani nilomkuta getini ndo alikonikuta.
Getini lazima nifike kwa
Msongamano ulivyo, kukanyagana, kusukumana.
Wene.
Nishikie huu mzigo. Samahani kidogo, samahani kidogo.
Jamani, tusikilizane kidogo. Asa wewe ongea kwa nguvu ulichosema, alafu mimi nijibu, alafu twende, si ndio?
Asante.
Haya.
Naitwa Nyangi Michael.
Samahani kidogo.
Mimi ni mfanyabiashara wa rufaa machinga. Kwa naomba msaada tusaidie sisi. Mitaji yetu ni midogo, kwa tulikuwa naomba tuwezeshe. Tuko toka mwaka 99 tuko hapa, tuko watu zaidi ya 50. 58.
58.
Tuko hapa tuko 58.
Sawa. Sawa, sasa kwanza habari za saizi. Salama. Mnaendeleaje? Wazima. Wazima. Sasa mama ameeleza hapa kwamba kuna changamoto ya mitaji kwa machinga mnaouza hapa, si ndio jamani? Ndio. Nimeambiwa sio machinga peke yao.
Sio machinga peke yao. Wamama wajasiriamali
tuko wengi. Sawa jamani, kina mama, mimi nimesikia, lakini hiki kilio nilishakisikia na tumeleta ofisi za Tulia Trust ziko pale Uyole, lakini mama ameelezea hapa changamoto kwamba alishaenda mpaka kule, lakini kuna mtu aliyempa maelezo kwamba unahitaji TIN number, sijui unahitaji leseni ya biashara na vitu kama hivyo. Masharti kama hayo hayapo, wala hamna mtu anaambiwa nenda ukalete na dhamana, sijui hayupo anayeambiwa lete dhamana, kwa sababu ile mikopo ni ya wafanyabiashara ndogo ndogo kama hizi. Kwa hiyo hamna kalete sijui kitu gani, kalete hati ya nyumba, haipo. Sawa jamani, eh? Lakini kwa hiyo wale ambao sasa kama mlivyosema kwamba hapa kwa kikundi cha hapa kwamba mko 58, mtatuma viongozi wenu ili wajipange wale vizuri kule ofisini, wawaelekeze namna ya kufanya. Nyie mkifata tu ule utaratibu, wala hamna masharti hayo magumu ya hivi, hayapo. Kwa hiyo wanatoa mitaji taratibu, kwa sababu ndio mnaanza, wanatoa mtaji kidogo.
Kadri mnavyokuwa mnaongeza, kadri mnavyolipa, si ndio jamani eh? Nadhani hilo limekwisha, si ndio jamani? Na wale wengine ambao hawako hapa kwenye machinga wa hapa, wote kule wanapewa huduma, isipokuwa hawatoi huduma kwa mtu mmoja mmoja, kwa sababu itakuwa changamoto, maana hakuna dhamana. Dhamana ni kile kikundi mnachokuwa mmejiunga. Kwa hiyo wowote ambao wako tayari kujiunga kwenye kikundi, wakishajiunga wanaenda pale, wale wanawaelekeza vizuri, wanakuja kuangalia mnafanya shughuli gani, basi mnapata mkopo, si ndio kina mama eh? Si ndio kina baba eh? Jamani, na kina baba wanapewa, sio kina mama peke yao. Haya, kila la heri.
Naomba namba zako za simu.